Tuanzie hapa hili sakata la mzee wa Jambia na namna ambavyo Young Africans wametuma barua kwa mara ya pili. Awali walisema tayari swali liko mahakamani na waliomba waombe msamaha na wakagoma, hawakufanya hivyo. Jana amezungumza kwamba wametuma barua nyingine kwa wao kuomba radhi. Hii ipoje? Awali issue tayari ilikuwa mahakamani, then wametuma tena barua nyingine kwa mzee wa Jambia pamoja na Alex Ngereza kuomba radhi.
Kuna msemo mmoja unasema kuna wakati mwingine ukiona maji yamekuzidi itabidi uchutame. Yaani uwe mwepesi tu wa kuyamaliza ya mambo. Hasa ukiangalia hasa kwa upande wa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Kwa mzee wa Jambia na Ngereza, kwa Ngereza sijaona msimamo wake. Lakini kwa mzee wa Jambia yeye alishasema, ashapost hata kuposti kwenye akaunti yake kwamba kama mlikuwa mnafikiri kuna mtu alikuwa anasema mimi nimeomba radhi, mpuuzeni huyo mtu. Maana yake ana msimamo wake wa kuto kuomba radhi. Sio, mnanielewa? Msimamo wake wa kuto kuomba radhi. Hiki ambacho kinafanyika na Yanga hasa kwa kupitia msemaji wa Young Africans Ally Kamwe kwamba wametuma barua nyingine. Unajua demand note ya kwanza manake haikuwatosha Yanga. Wameituma, wahusika wamekataa kuomba radhi. Umeelewa? Na vyombo tu ndio ambavyo vimeomba. Yeye mwenyewe kakiri pale kwamba EFM pamoja na TV3 wameomba radhi. Imebakia kwa wale wanaohusika moja kwa moja, wamekataa kuomba radhi. Sasa kuna tafsiri moja, mimi sio mwanasheria, lakini tafsiri moja ni kwamba Yanga ni kama demand note ya mara kwanza, pengine wanataka wapeke demand note nyingine ambayo mara kwanza pengine ilikuwa na makosa, cha kwanza. Cha pili, Yanga wameona ndani yake hakuna hoja. Zile hoja ambazo wameenda kuwashtaki hawa watu, huenda ikawa wote au ikawa mmoja kati yao, kwamba hawana hoja. Sasa ni namna gani wataweza kuweka sawa ya mambo? Ni kuwapa rumu nyingine, huenda wakafanya nini? Wakaenda wakaomba radhi au wasema wakajikosoa, wakaona tunaposio tukapotezana muda na vitu kama hivyo, wakaomba radhi. Sioni kama kuna sehemu sheria inasema au taratibu za kimahakama. Mimi sio mwanasheria, huenda pengine wanasheria anaweza kuzungumza kwamba mtu anaweza kumpelekea demand note mbili. Sidhani kama hilo swala lipo la demand notes mbili. Maanake ya kwanza ilikuwa ni demand notes ambayo ilikuwa inasema ukifanya haya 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 likiwepo na kuomba radhi tutaachana na wewe, tunakusamehe. Umeelewa? Lakini hao watu hawajafanya, ina maana ile hatua ambao walisema ngenda mahakamani, maanake ni hatua kwenda mahakamani. Sasa pia sijui kama mahakama inaweza ikafika ikasema mmeleta haya mashauri, mmewashtaki hawa watu, hebu chukueni barua hii kawaambieni waombe radhi mahakamani. Sidhani kama mahakama ipo ambayo inafanya hivyo, kwamba jamani, mmemshtaki huyo mwambie aje aombe radhi mara ya pili. Sidhani. Yaani kuna kitu ambacho kinafikirisha. Hata nadhani ili ukiwapata na wanasheria wenyewe wanawezekana pia wakapata ukakasi na hili swala, kama linaweza kawa na maana. Unapeleka demand note ya kwanza, mtu amesema sitaki kuja, alafu ukasema tunakuomba uje tena, inazungumzwa kwamba hiyo barua imetoka mahakamani. Ni kitu ambacho mimi kinanifikirisha. Kitu ambacho mimi nakiwaza ni kwamba Yanga wameona huko mbele ni kugumu. Huenda kuna baadhi ya vitu walivifanya kwa kutisha au kupressurize, lakini baadaye wametafakari, wameona hapa sisi tutakosa hoja pengine. Unajua kuna wanasheria anaweza akalipitia sasa hivi, lakini akiendelea kutulia anaona hapana, hapa tunaenda kupoteza muda na vitu vingine huko baadaye. Huenda Yanga wameona sasa ili namna gani ya kuweza kutoka kwenye huu mtego, lazima turudi kwa hao watu waombe tu radhi tumalize. Sasa hawa watu shida itakuja kwa upande wa mzee wa Jambia asipoomba radhi, maana yake Yanga itawalazimu tu waende mahakamani, au wasipoenda mahakamani kwa muda fulani, kwa muda ambao wameweka, itabidi wanasheria waangalie upande wa mzee wa Jambia, waangalie watafanyeje. Pengine wao waende tena mahakamani kwamba bwana, kuna watu wametuathiri kisaikolojia, wametuathiri kwenye utendaji wetu wa kazi kwa sababu watuletea demand notice, wasema tenda mahakamani. Mpaka dakika hii hatuoni kama wako mahakamani. Sisi tuko mtaani, hatufanyi shughuli yoyote. Kwa hiyo inawezekana wakaandika barua, wakaweka ile, kuna barua za kitaalamu ambazo ni kutoa tahadhari tu kwa mahakama kwamba endapo baada ya muda huu usipofanyika hivi, nizingatiwe katika engo hii. Si umeelewa? Unajua Yanga kwenye demand notes yao waliweka bilioni 10 kwa mzee wa Jambia. Sio hela ndogo. Yaani kwa mtu yote lazima ikutishe. Naamini mara ya kwanza ile demand notes ya kwanza ilikuwa ni rahisi sana wao kusema bwana tusameheni bwana, tuyamalize haya mambo. Ilikuwa ni kitu rahisi kama ingekuwa ina urahisi kama ambavyo wao walikuwa na utazama. Kwa hiyo nadhani kwa upande wa mzee wa Jambia kuna kitu amekiona. Unajua kama mtu amesema anakushtaki, usipofanya 1 2 3 utalipa kiasi fulani. Kama wewe ndio utakuwa na haki, maana yake kuna sehemu na wewe utadai. Umeelewa? Kwa sababu Yesu alikuwa anadai utoe pesa au ufanye kitu gani. Kama wewe utakuwa una haki na umeathirika kutokana na ile tukio, lazima utaenda kudai. Kwa hiyo nadhani hapa kuna mtego. Yanga walidai pesa nyingi, huenda huko mbele na watu wanasheria wameona huko pia kwao wakaona kuna manufaa ambayo yanaweza katokea. Kwanza kwa mwandishi wa habari kumwambia kwamba ameshutumu, umeelewa? Kuna kesi za kiuandishi wa habari pia zipo, lakini kuna taratibu pia ambazo zilitakiwa kufuatwa, umeelewa? Ambazo bila shaka amezifuata za hiyo nini demand notice. Lakini kama umma umeshajua kwamba huyu mwandishi alikosea na mwandishi mwenyewe akasema naomba radhi, maana yake atakuwa amethibitisha kwamba ulikosea, si ndio? Maana yake unajua kuomba radhi kuna sura mbili. Naomba radhi kwa sababu ya, inawezekana kuomba radhi kwa sababu kweli ulikosea. Je, kama kweli ulikosea umeomba radhi, ina faida, yani ina athari gani kwako? Ni kwamba kwako inakuwa ni positive, umekiri kwamba ulikosea na umetubu. Lakini kama hukukosea, si ndio? Hujakosea ukaomba radhi, maana yake unathibitisha kwamba pamoja na kwamba sikukosea, lakini naomba radhi nilikosea. Hiyo haileti maana kwenye sura ya mtu ambaye anataka heshima mbele za watu, si ndio? Lazima atengeneze sura ya kwamba hiki kweli nastahili kuomba radhi, hiki stahili kuomba radhi. Unajua unaweza kuomba radhi ukaingia kwenye mtego. Yaani hata kama hukukosea, ule ni mtego. Kuna siku nyingine watatumia engo ile ile ya wewe uliomba radhi. Atakwambia huyu aliomba radhi hii. Hawatasema kwamba nilisema na haki au nilikuwa na haki niomba radhi ili nipitishe haya mambo. Watakwambia uliomba radhi maana yake ulikiri kosa na ulikosea hata kama ulikuwa na haki. Kwa hiyo kuna vitu viwili kwa mzee wa Jambia na nani na Alex Ngereza pamoja na Yanga. Huenda kama watajitafakari kama wanapotezewa muda, wanapotezewa vitu vingine, au pia walikosea, wanaenda waweza kaomba radhi. Lakini kama wanajihisi hawana makosa, hakuna haja ya kuomba radhi, kwa sababu mbele ya jamii umefanyiwa kitu inaitwa repetition, si ndio? Manake wewe unaonekana kama yani hutakuja kuaminika, umekuwa ukifanya makosa ambayo yani una weledi ndani yake. Repetition yani ni kitu ambacho yes, kurepute, manake ile inakuondolea hadhi.
Kuchafua brand.
Yeah, inakuondolea hadhi. Kwa maana kama imekuondolea hadhi, manake jamii imeshatambua wewe kwamba yani mharibifu wa hadhi. Manake hata mtu mwingine
Watu hata makampuni yatashindwa kukuamini.
Yatashindwa kukuamini. Kwa maana hiyo hata mtu mwingine ni sawa na mtu ambaye kwenye mahakama amethibitishwa kwamba mwizi amefungwa. Yule hata barabara akipita akisema wewe mwizi, kwa sababu alishakushtakiwa kwenye mahakama alifungwa. Umeelewa? Kwa hiyo hata mwenyewe ukikiri kwamba nilikosea na kumbe ukukosea, maana yake kwamba umewaruhusu watu wengine walitumia kosa lako kama daraja ambalo huwezi kufanya nini? Kulidefend tena. Kwa hiyo mimi binafsi nadhani hiki ambacho Yanga wanakifanya ndani yake kina siri kubwa sana, na hiyo siri huenda Yanga wenyewe wameona huko mbele ngoma ngumu, wawalazimisha hao waseme bwana ombeni radhi, au umeelewa? Au kuna kitu kingine ambacho hatuchakijua ndani kilichojificha.
Lugano, shukrani sana.
Asante.
Kata hiyo tuanze nyingine ya mwisho.